Utunishaji misuli wa China karibu na kuanza mazoezi ya kijeshi ya Taiwan. Kuongezeka upinzani wa ndani kwa sera ya Biden kuhusu vita vya Ukraine. Licha ya msisitizo wa hivi majuzi wa Rais wa Marekani Joe Biden wa kuendelea kutoa misaada ya silaha ya Marekani kwa Ukraine sambamba na kuendelea kwa vita vya umwagaji damu nchini humo, katika uwanja wa siasa za ndani za Marekani kunashuhudia ongezeko kubwa la upinzani dhidi ya mbinu ya kuchochea vita za serikali ya Biden. Katika mkondo huo, ndani ya Congress ya Marekani kumeshuhudia ongezeko la msimamo na hatua zinazotoa wito wa kusimamisha sera za sasa za Washington kuhusu Kiev, ingawa juhudi hizo hadi sasa hazijazaa matunda. Katika muktadha huu, Alhamisi iliyopita Julai 13, Baraza la Wawakilishi la Marekani lilikataa marekebisho ya muswada wa bajeti ya kitaifa ya ulinzi ambayo iwapo yangepasishwa yangepiga marufuku kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine. Wawakilishi 276 wa Congress walipinga mpango huu wa marufuku ya kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine na 147 walipiga kura kutetea marekebisho hayo. Hapo awali pia Baraza la Wawakilishi la Marekani lilikataa marekebisho yaliyopendekezwa na wabunge kadhaa kwa ajili ya muswada wa bajeti ya ulinzi wa taifa wa mwaka wa fedha 2024 ambayo yangepunguza au hata kusimamisha kabisa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa serikali ya Ukraine. Ingawa mapendekezo hayo yote yamekataliwa kutokana na upinzani wa wabunge wengi wa Congress ya Marekani, lakini jambo hili linaonyesha kuimarika na kupanuka upinzani dhidi ya sera ya utawala Biden kuhusu vita vya Ukraine. Sera ya serikali ya Biden ni kuendeleza juhudi za makusudi za kudumisha vita vya umwagaji damu nchini Ukraine, suala ambalo limefichuliwa na wataalam, wanasiasa wa Marekani na hata Wademokrati wenzake na Biden katika bunge la Congress. Seneta wa Kidemokrati Ben Cardin, ambaye ni mmoja wa watetezi wakuu wa Biden, amezungumzia suala la kutumwa mabomu ya vishada nchini Ukraine na kusema, sidhani kama hii ni silaha ambayo inapaswa kutumika kwa sasa. Nina wasiwasi mkubwa kuhusu kile kinachofanywa na Rais Biden. Upinzani dhidi ya sera za utawala Biden kuhusu vita vya Ukraine pia unaongezeka kati ya wawakilishi wa chama cha Republican. Wabunge wapatao 70 wa chama cha Republican pia wamepiga kura wakipinga kutumwa mabomu ya vishada nchini Ukraine. Akikosoa sera za utawala Joe Biden kuhusu Ukraine, mbunge wa chama cha Republican Marjorie Taylor Greene amesema kwa kejeli kwamba Ukraine si mwanachama wa NATO au jimbo la 51 la Marekani. Mbunge huyo amesisitiza kwamba Marekani haipaswi kuingia katika vita vya niaba na Russia nchini Ukraine. Taylor Greene amesisitiza kuwa Ukraine inahitaji amani na sio vita. Kwa mtazamo wa utawala wa Biden, ushindi wa Russia katika vita vya Ukraine, tena karibu na NATO, utakuwa na maana kudhalilishwa shirika hilo la kijeshi na kupanuka zaidi ushawishi na nguvu za kikanda na kimataifa za Russia, jambo ambalo litavuruga mlinganyo ya kijeshi na kisiasa barani Ulaya kwa madhara ya nchi za Magharibi. Vilevile, Rais Joe Biden wa Marekani na maafisa wakuu wa jeshi na usalama wa serikali yake wanaamini kwamba vita vya Ukraine vimetoa fursa ya kipekee na isiyoweza kurudiwa ya kuipiga vita Russia kadiri inavyowezekana na kuidhoofisha na hatimaye kuzuia uundwaji kamili wa mfumo wa ulimwengu wa pande kadhaa. Kwa msingi huo, wameazimia kuzuia ushindi wa Russia katika vita vya Ukraine kwa gharama yoyote. Kuhusiana na suala hilo, mgombea urais wa Marekani Robert F. Kennedy Jr. amezungumzia uamuzi mpya wa Rais Joe Biden wa kutuma jeshi la akiba la nchi hiyo barani Ulaya kwenda kuimarisha NATO na kusisitiza kuwa lengo la hatua hiyo ni kujiandaa kwa vita na Russia. Kennedy ameandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba Biden hivi majuzi aliita wanajeshi 3,000 wa akiba ili kupanua jeshi la Marekani barani Ulaya kama sehemu ya kile kilichopewa jina la Operation Atlantic Resolve. Nataka watu wajue nini maana ya harakati hii ya kijeshi. Huku ni kujiandaa kwa ajili ya vita. Jambo muhimu ambalo Russia imesisitiza ni lengo kuu la Marekani katika kutoa msaada mkubwa wa kijeshi na silaha kwa Ukraine. Moscow inaamini kuwa lengo la Marekani kupitia juhudi za kuendeleza vita nchini Ukraine ni kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana na hatimaye kusambaratishwa na kuigawa nchi hiyo. Hili ni jambo ambalo limekuwa likifuatiliwa na Wamarekani tangu enzi ya muungano wa Kisovieti. Kwa utaratibu huo, inatarajiwa kwamba vita vya Ukraine ambavyo sasa vikiwa katika mwezi wa 16 vimesababisha hasara kubwa za mauaji ya watu na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya Ukraine, sio tu kwamba vitaisha, lakini kutokana na uungwaji mkono mkubwa wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi kwa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ambao ulitangazwa katika mkutano wa hivi karibuni wa viongozi wa NATO nchini Lithuania, vitaendelea kwa kishindo kikubwa zaidi katika miezi ijayo. Wakati hayo yakiendelea, sasa hivi kuna utunishaji misuli wa China karibu na kuanza mazoezi ya kijeshi ya Taiwan. Sambamba na kukaribia kuanza mazoezi ya kijeshi ya kila mwaka ya Taiwan yanayofanyika kwa anuai Yanayofanyika kwa anwani ya Han Kuang, jeshi la China limetuma makumi ya ndege za kivita na manuari kuzunguka kisiwa hicho. Taiwan inapanga kufanya mazoezi ya kila mwaka ya kijeshi huku ikijua vyema kuwa haina ubavu wa kukabiliana na kupambana na jeshi la China. Kwa hivyo inachukua hatua ya kufanya maneva hayo kwa malengo kadhaa. Kwanza ni kufuata mdundo wa ngoma inayopigwa na Marekani kuhusiana na sera zake katika eneo hilo. Pili ni kuvutia hisia za duru za kimataifa ili kuonyesha jinsi eti inavyonyongeshwa na kudhulumiwa na China. Na tatu ni kuonyesha kwamba jeshi la kisiwa cha Taiwan lina uwezo unaohitajika ili iweze kuziteka fikra za Magharibi na hasa Marekani kwa ajili ya kukipatia kisiwa hicho suhula zaidi za kijeshi. Hii Sing-So, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema hivi kuhusiana na hilo. Marekani inaelewa fika kuwa Taiwan haina ubavu wa kukabiliana na China, na bila shaka Marekani yenyewe haitakabiliana kijeshi na China kwa sababu ya Taiwan pale maji yatakapofika shingoni ikalazimu kuingia vitani. Hata hivyo, ili kuiudhi na kuitafiri China, tunashuhudia mara kwa mara Washington inavyoichochea Taiwan ianzishe chokochoko hizi na zile ili kuibebesha Beijing gharama za kijeshi zinazotokana na chokochoko hizo. Tokea enzi za urais wa Barack Obama, sera ya Marekani imebadilika na kuwa ya kujiondoa Mashariki ya Kati na badala yake kujikita katika eneo la Mashariki ya Asia. Na kuanzia kipindi cha urais wa Donald Trump, uwepo manuari za Marekani katika maji ya karibu na China umeongezeka mno, ambapo Washington imechukua hatua kadhaa za kuichokoza China na hata Korea Kaskazini kwa kurusha ndege zake za kijasusi na za kivita aina B-52 kuzunguka anga za nchi hizo. Lakini mbali na hayo, uungaji mkono wa Marekani kwa wanaopigania kujitenga Taiwan na China nao pia umeongezeka kwa namna yenye kutoa mguso. Kwa hivyo, kama ilivyotangaza Wizara ya Ulinzi ya kisiwa cha Taiwan, jeshi la China limetuma makumi ya ndege za kivita na aina zingine za vyombo vya angani zikiwemo ndege zisizo na rubani kwenye anga ya kusini mwa kisiwa hicho. Baadhi ya ndege za kijeshi za China zimevuka njia ya majini ya Bash inayotenganisha Taiwan na Ufilipino na kufika bahari ya Pacific ili kuongozana na manuari za nchi hiyo. Hii inaonyesha kuwa China haiko tayari kwa namna yoyote ile kulegeza msimamo katika suala la ardhi yake ambalo ni mstari mwekundu kwake. Suala ambalo Henry Kissinger, mtaalamu mbobezi wa kimataifa wa Marekani, ameshaionya mara kadhaa Washington juu ya matokeo yake hasi na hatari. Kwa mujibu wa waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani, kwa hali yoyote ile utakapovuka mstari wake mwekundu unaohusiana na ardhi yake ambayo ni Taiwan, na sera za uingiliaji za ikulu ya White House katika masuala ya Taiwan zinaweza kusababisha makabiliano makubwa ya vita kamili kati ya Marekani na China. Kwa mtazamo wa Kissinger, subira na stahamala ya China ina kikomo linapokuja suala la kulindwa mamlaka yake ya kitaifa, ambapo Taiwan inatajwa kuwa ni sehemu isiyotenganishika na ardhi kuu ya nchi hiyo, na endapo itashuhudia vitendo vinavyovuruga mamlaka na umoja wa kitaifa wa China, inaweza ikaonyesha mjibizano ambao Marekani haitautarajia wala kuwa na uwezo wa kukabiliana nao. Kwa vyovyote vile, mazoezi ya kijeshi ya kila mwaka ya Taiwan yanayojulikana kama Han Kuang yatakayoanza wiki ya mwisho ya mwezi huu yanajikita katika ulinzi wa uwanja wake wa ndege wa kimataifa na kuhakikisha usafiri wa baharini unaweza kufanyika endapo kisiwa hicho kitawekewa mzingiro na China. Hii ina maana kwamba kwa mtazamo wa serikali ya kisiwa cha Taiwan, shambulio la China la kukitoa kisiwa hicho ni la uhakika, na kwa hivyo lengo la kufanya mazoezi haya ya kijeshi ni kutoa angalizo kimataifa. Beijing inaichukulia Taiwan kuwa ni sehemu ya eneo lake na inatoa mjibizano kwa hatua yoyote ya Marekani ya kukifanya kisiwa hicho kijitenge na China. Hata kama sera kuu ya China ni kuepuka mivutano na kujenga ushirikiano na nchi za eneo hili ili kuimarisha amani na utulivu, lakini hii haimaanishi kuzipuuza na kuzifumbia macho chokochoko za kupigania kujitenga za baadhi ya mirengo ya Taiwan inayofanya hivyo kwa uungaji mkono wa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.